Tumzungumzie Kagere. Ukiangalia Kagere mambo yake jana, penalty aliyopiga tu kwanza ile imetoa kama utata fulani hivi, na kuna t-shirt moja anavaaga mnafiki shinaye kinafiki. Watu hiyo nahisi hiyo watu wakasema kwamba hiyo kawaambia Singida kwamba mnafiki
Hiyo kaambia Singida hiyo. Hiyo kaambia Singida imeenda hiyo. Hiyo kaambia Singida. Mnafiki ishi naye kinafiki.
shinaye kinafiki.
Umeelewa vizuri? Hiyo kaambia Singida.
Penalty yake.
Penalti yake ile hata nikimchukua mwanangu mimi wa mwezi mmoja na daka.
Mimi
Umeelewa? Wewe kaa pale unadaka. Yaani yule Salmu, unajua pale alivyoenda kunong'onezana. Walivyoenda kupeana mpira ule. Pale wameongea. Alimwambia bwana hii penalti mimi sipigi ya kwa nguvu. Na nitapiga hapo hapo. Hapo hapo katikati hapo. Hapo hapo. Ile mimi nitafanya kukutisha, wewe dondoka, penalti itakufuata hapo hapo. Umeelewa vizuri? Ile t-shirt inajulisha kabisa kwamba nafiki ishi naye kinafiki, yaani mjue. Umeelewa vizuri? Ile kawafanyia unafiki Singida. Kuna mchezaji wa Singida alienda kumpoza Kagera analia.
nimeona Jean Baleke ndo ambaye ameenda.
Ndio waliofanyaje? Na meneja wa Simba ndo kaenda kumpoza nani? Yaani kwa mpira ilibidi pale hata mashabiki nani wachezaji wenzake waende wapi? So waende kampoze. Umeelewa vizuri? Hata yani viongozi inabidi wakafanyaje? Yule nafiki. Na yule akimwacha Singida hapati timu. Na hili neno hili mimi ninawaambia Singida ili waelewe. Umeelewa vizuri? Ili waelewe. Kama wao timu yao wanataka iwe ya mashindano ya ushindani, wasichukue wachezaji pale. Wasichukue wachezaji pale. Pale Simba, pale Singida ile timu watu wanasema ya Mwigulu Nchemba. Umeelewa vizuri? Lakini ile Simba, ile Singida waliokuwa pale, viongozi walioshikilia ile timu, Mwigulu Nchemba yuko na taifa huko, na timu yake ya taifa, yuko na mambo ya kimataifa. Umeelewa vizuri? Hujamuona pale jukwani hata siku moja. Umeelewa vizuri?
Kuna kitu kama kinanitatiza hivi. Jana walipanga kikosi cha kwanza ambacho wachezaji waliotoka Simba wapo kwenye hicho kikosi ambacho watacheza na Simba. Dakika kadhaa baadaye wakawa wamepanga kikosi kingine ambao akasema kwamba wachezaji ambao wametoka Simba hawaruhusiwi kucheza, na mpira ukaendelea, lakini kwetu kwa umekatika. Sitofahamu nikasaka Kagere kapiga penalty. Kaingiaje wakati yeye ni mchezaji alitoka Simba, wa Simba alikuwa sema hawaruhusiwi kucheza?
Unajua kuna kitu kimoja kinachoitwa propaganda na kuna uhuni. Umeelewa? Mechi ya mwanzo hajacheza.
Walicheza katika, hata watu wengi walikuwa wanauliza kwamba mechi ya mwanzo ya robo finali hawakucheza, walicheza. Kwa nini hii wasicheze? Kile kikosi cha kwanza kikakanseliwa, ambapo kulikuwa na Bibi Kiombo pamoja na Meddie Kagere, lakini kikatoka tena kikosi kingine ambacho watu wao hawapo.
Unajua kuna vitu vingi tukiongea katika media humu, tukifichua, umeelewa vizuri, tutaleta taharuki katika nchi. Mimi nakwambia kweli. Umeelewa vizuri eh? Mimi nakwambia kweli. Kuna kitu kimoja kinachoitwa kwenye mpira rushwa upo. Alafu wanajifanya kupatikana ni ngumu na kupatikana ni rahisi. Mimi nakwambia, umeelewa vizuri? Mimi ninachokuambia kile kitendo kilichofanyika mimi sikiongelei. Sawa eh? Lakini inabidi hawa wachambuzi watuambie, wanajifanya wao wanajua sasa. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu ipi?
Au kwa mkopo.
Umeelewa vizuri? Ah, wala si wamepelekwa kwa mkopo. Umeelewa vizuri? Si wamepelekwa kwa mkopo. Kwani mwanzo hajacheza? Mashindano haya yanaingiliana na huku. Nakuuliza kipengele chao walichoandika. Waliandika mashindano yoyote yale ambayo hata kama nje na hapa, umeelewa vizuri, tukikutana msicheze, au walisema kwamba tukikutana katika ligi, ndani ya ligi ya nyumbani au je ndio msicheze? Walisema hilo? Walisema kwenye ligi tu huku. Na hiyo ndio mikopo yao kinafiki Simba, ndio mara nyingi ujue, ndio iko hapo ujue. Ukisikia mkopo Simba mtu anampa, wanampa mikopo ya kinafiki kama hao. Na bado wale watu wana nani? Wao wenyewe Simba. Umeelewa vizuri? Ndio kitu kinachokuja. Na ukitaka hilo, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Bora asipokosa kucheza huyo nani? Huyu nani unanitaja? Kiombo na mwenzie nani? Nani huyo Onyango. Umeelewa vizuri? Mimi ndo nakwambia hivyo. Je, mechi ilipokufa alivyoingia nani? Nakuuliza, mechi ilipokufa ile mechi alivyoingia nani?
Unajifanya hujui. Mechi ilipokufa ilivyoingia Kagere ndio imekufa. Kule mbele hakuna kitu, wamemtoa yule Mkenya. Umeelewa? Mechi imekufa ilivyotoka Kagoma. Ndio nakwambia iko kitu. Sasa ukiniambia kusema tuzungumzie Kagere, Kagere nafiki. Kagere mimi nakwambia nafiki. Na nafiki yupo kwenye mpaka popote. Yaani nafiki yupo popote. So nafiki anapatikana sehemu gani? Yaani hata wewe hapo unaweza ukawa nafiki. Kama alivyokuwa Jemedari, nafiki. Jeff Flair nafiki, yule mzee wa nani yule panga jamvia nafiki. Umeelewa vizuri? Yaani kuna wanafiki wengi tu wapo. Wasafi pale wapo kibao. Kule nani redio yenu hiyo mnaitegemea nyingine, mnasema ndo kuna wakongwe huko naye nani EFM huyo, wanafiki wapo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu neno nafiki kuliona la ukweli alitaki kulisema, anaenda kulisema nini? Anaenda kulisema sio kwa la ukweli, kulisema kwa sahihi. Ndio hiyo nafiki. Yaani nafiki kitu cha ukweli wewe kiseme. Kitu cha hovyo wewe kifanye kiseme. Kitu ambacho cha kusifia wewe sifia. Sasa nafiki huyu anatoka sehemu yoyote mpaka kwenye mpira. Tena hakuna sehemu kuna wanafiki kama kwenye mpira. Mimi nakwambia katika wachambuzi wa mpira mchi hii, sijui kama utaona mlango wa pepo. Kwa sababu wanafiki kama alivyokuwepo Kagere. Kagere kaenda kuuza ile mechi. Kagere kauza ile mechi, kauza. Kauza kwa bei rahisi tu. Na mimi hili naambia kitu kimoja tu Singida. Singida wamwache Kagere. Singida nataka niwaambie wamwache Kagere, Kazadi hawana msaada.
Kazadi sina kaza kwenye mashindano.
Wewe nisikilize bwana, hajasajili kwa sababu ya mapinduzi tu. Kwa nini amesajili mpaka na huko ana msaada gani huko? Huko ana msaada gani? Umeelewa vizuri? Hilo nyango liache, umeelewa vizuri? Sijui unaelewa vizuri. Tafuta watu. Afu wasipende kila mkopo kwenda kuchukua Simba pale. Ndio maana nikukwambia pale kuna kitu kimetengenezwa kwa kama ile timu ya Mwigulu Nchemba. Umeelewa vizuri? Lakini ile timu kuna watu pale wa Simba, viongozi pale ndo wa Simba. Mwigulu Nchemba yeye haendi kwenye mazoezi, haendi wapi? Yeye anashughulika na masuala ya nchi tu. Umeelewa vizuri? Lakini pale viongozi pale wa Simba wako pale wengi tu. Si mimi ninajua. Wao wananitaja Mwigulu Nchemba tu, lakini wanayemiliki walioko pale, yani wewe utataja mimi hapa Nzia Kilinge, timu yangu Yanga. Umeelewa? Nimeanzisha labda Yanga, Yanga Limited. Nikako pale nikakuweka wewe Simba, huyu Simba, yule Simba, yule Simba, mimi mwenyewe bosi sipo, nipo Canada, nipo wapi? Huku inachezeka mechi huku itafanyika nini? Itafanyika nini? Kuna mchezo mmoja hawa TFF wajui wa rushwa ambao unafanyika. Rushwa inayofanyika sasa hivi anapewa mchezaji mmoja mmoja hela zote timu nzima. Rushwa sasa hivi TFF kama wajifanya wao wajui, wanajifanya wanajitoa macho, wanajitoa fahamu, wanajitoa akili, kwa wao wanajua ambacho kinachoendelea na kilichokuwepo. Umeelewa vizuri? Rushwa sasa hivi anapewa mchezaji pesa, wafuatilie. Anapewa mchezaji mmoja mmoja pesa. Na ndio maana unakuta hivi upangaji matokeo aliuliza nani yule msimamizi wa huyu nani huyu msimamizi wa nani huyu? Boymanda sijui nani yule msimamizi wa nani wa ligi, bodi ya ligi.
Afisa habari ni Boymanda.
Umeelewa vizuri? Aliulizwa yule msimamizi wa nani yule. Unaona bana? Oh, bodi ya ligi huyo alienda Wasafi.
Karim Boymanda.
Unaona? Naona ndio huyo huyo. Alienda sijui Wasafi.
Yeye ndo afisa habari.
Ndio alienda Wasafi pale akaenda kuongea. Aliulizwa upangaji wa matokeo, je, yani mnauchukuliaje na mmejipanga vipi katika upangaji wa matokeo? Umeelewa vizuri? Akasema upangaji wa matokeo, unaona kama timu kuzani. Akazungumza neno kuzani. Umeelewa vizuri? Kama utazani basi kitu ambacho hakina nini? Uhakika. Umeelewa? Alizungumza hivyo vitu lakini akulitolea macho na ufafanuzi. Leo hivi Simba amepeleka barua mara tatu nzima. Yeye pale kuyasema. Hii mechi ya Azam iliyogerishwa hii, lakini wameenda pale wametalenti, wameunga, wamesema tulikopo na Afcon, tulikopo na hili, tulikopo na hili, na tulikopo na hili, lakini mimi ninakuambia mzee wa Kilinge nilipata habari na barua ya Simba waliokapeleka kule nayo. Mimi nakwambia hivyo. Wakaomba bodi ya ligi mechi wasikutane kwa sababu Simba ipo kwenye nini? Kwenye muunganyiko kipindi kile. Yaani bado iko kwenye migogoro na ambao Azam angekutana nao mapema, walipeleka wao wakaomba wasogeze wapi? Wasogeze mbele, wakaisogeza tena. Wakaisogeza tena. Umeelewa vizuri? Akibu Manda pale waandishi wa habari Wachambuzi ilikuwa mnahoji kwa sababu gani, mbona tupu, kwa sababu maalumu huyu akija sio vizuri, sijui wameenda pale siku ile. Ndio maana kwamba unafiki. Maswali ya kumuuliza msingi wameshindwa, anaeleza yeye tu Boymanda, hawana maswali ya kumuuliza, wakamwambia tumekuelewa, umeongea vizuri, ndio unafiki ule. Ule ndio unafiki ambao uliokuwepo. Sasa neno la rushwa mchi hii kwenye mpira, mimi sizungumzii sehemu nyingine, nazungumza kwenye mpira ninakoona na ninakojua, kuhusu marefa, kuhusu wachezaji. Umeelewa vizuri? Ela wanapitishiwa kwa marafiki zao, ela wanapitishiwa kwa haki zao. Mimi nakwambia hivyo, ela wanapitishiwa kwa marafiki zao, ela wanapitishiwa kwa marafiki zao, kwa haki zao. Na umu mote ndo anagawa hizi pesa, afu mchezaji ndo anaenda kuuza pale mechi sasa. Ngwa penati anatoa. Ngwa faulu ya makusudi, ngwa anafanya makusudi apeleka kadi nyekundu. Ili wamelichunguza. Marefa wanapewa pesa kwenye mzigo husika, wanafuatwa usiku. Hili liliongea ile, wanafuatwa usiku, wao hawataki kuelewa. Anatumwa mwanamke anaenda, wewe mwanamke utachunguza. Wewe ukija kwangu mimi watu watakuchunguza, watasema kaopoa tu yule. Akija dume hapo ataangalia, sababu si mechi watu yuko macho. Iko kitu ambacho ndio kilichokuwepo. Sasa mimi ninachokishindwa kitu kimoja, wewe utulie. Mimi ninachokuambia kitu kimoja tu. Singida waache wale wachezaji. Wataingiza mkeka.
Mimi nitulie nifanyaje?
Eh?
Mimi nitulie.
Wewe si ndio wale wale? Wetu wale wale watu ambao huko huko kina Jemedari. Umeelewa vizuri?
Kwa mimi mla rushwa.
Ah. Mimi ndo ninakwambia kitu ambacho kilichokuwepo. Mimi waniweke mimi wakiniambia Mzee wa Kilinge tunataka ndani ya wiki ufuatilie wane rushwa wanatoaje, mimi wallahi wa billahi mimi nakwambia.